Sasa tumeona rais wa nchi na Raila Odinga wamekubaliana kupeleka Kenya mbele. Na mimi nataka kushukuru, tuwapongeze wao kwa sababu leo hii wamekata shauri kwamba Kenya lazima iende mbele. Tuwapigie makofi. Kuna viongozi wengine huwezi kufanya kazi na wao hata ukitaka. Kazi asubuhi ni ukabila, akilala ukabila, akiamuka ukabila. Mimi nataka kuuliza watu ya Kamagut, shetani ashindwe ama asishindwe? Rais amefanya kuunganisha Wakenya. Kuna mtetezi mmoja ukabila katika sehemu hii. Sisi tunamwambia ni vizuri tuunge wao viongozi ili wafanye kazi ya taifa. Kazi haiwezi kufanywa kama mtu unajali jamii yako. Hawa watoto wamefanya mtihani, hakuna jamii ya Kalenjin amefanya mtihani, ni watoto wa Kenya wamefanya mtihani. Kwa hivyo nashukuru na naomba watu ya kanisa, bishops, kwamba vile watu wanakemea mambo ya corruption, pia mjitokeze wasiwasi kukomea watu ambayo wanafanya ukabila. Eti mtu anakuwa naibu wa rais, akiamuka anasema mteremko hii, mlima hii, miti hii. Hata miti ile iko chini inastahili kuishi Kenya. Hata watu ambaye hawana representation wanastahili kuishi Kenya. Sisi tunaambia rais na Raila Odinga, nyinyi ni viongozi, na hiyo maisha ambayo mmetuonesha sisi kama Wakenya tutafuata ili Kenya iweze kwenda mbele, si kwa sababu ya jamii hii ama ile nyingine, ni kwa sababu mnataka Kenya iweze kuwa pamoja na wananchi tushabikie kwamba yale leo wamefanya KICC, sisi tunaunga mkono.